Safari hii walikwambia hii wanavuka, wamefanikiwa kuvuka kweli kwa mikwaju ya penalty. Steven Desse Mukwala, mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wakizungumzwa na kuimbwa zaidi, lakini kwa hivi sasa tunavyozungumza ni kwamba mwamba hapa amejipatia jezi kutoka kwa Steven Desse Mukwala. Inyanyue juu ili ionekane vizuri, atajitambulisha kwa majina yake na tutapata kusikia stori mbili tatu kutoka kwake. Kaipataje jezi nambari 11 mgongoni ambayo ameivaa Steven Desse Mukwala? Ukiitazama unaona matope yapo kwa nyuma. Hali yako iko vipi kaka?
Sasa kwanza safi, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Makenza. Naitwa Makenza na ni mwanafunzi nasoma hapo MUHAS Muhimbili mwaka wa kwanza ya. Ya kama unavyoona ise haikuwa rahisi kupata hii jezi. Ilikuwa ni bamba tu bamba. Nilipambana ya kutosha, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nikawa nimeipata. Of course Mukwala alipita akawa ametoa hii jezi, nikawa nimeiwahi mimi, japokuwa watu walikuwa ni wengi walikuwa wanataka hii jezi.
Alikuwa gombania goli.
Alikuwa kwa goli.
Okay.
Watu walikuja kama watu kama 100. Watu wataka kama 100 hivi, tulikuwa tunapambana hivi, lakini Mungu ni mwema, nimepambana kwa hali na mali, bahati ikawa kwangu.
Okay. Bahati ikawa ya kwako.
Nitakuwa nimedaka hivi, lakini watu wakawa wamenifuata vya kutosha. Kwa watu wamenikanyaga, lakini nikasema kufa kupona, hii jezi nachukua. Kwa hiyo ndio.
Bana, wewe umejisikiaje mara baada ya kuikamata jezi ya Mukwala, na ukiikamata unasikia utofauti wa material hiyo uliovaa na hii ya Mukwala?
Yaani ni tofauti sana, tofauti. Ni furaha iliyoje. Unajua kwanza sasa hivi nilikuwa naangalia kidogo video zake, nikawa nasema kwamba hivi kweli goli alilofunga Mukwala kwa jezi pale jezi ambayo nao mimi mpaka sasa hivi siamini vile. Yaani mpaka sasa hivi siamini.
Hauamini kumbe.
Lakini yote kwa yote nasema hii jezi bwana nitaitunza hata miaka 30 ijayo itakuwepo.
Oh.
Inshallah tutango pia atakuja kuiona.
Yaani hii ni kumbukumbu.
Hii ni kumbukumbu iliyoje kwa mara ya kwanza toka nazaliwa mimi mnyama hajawahi kufika nusu finali. Leo hii nimezaliwa na nimeishi na nimefika leo siku ya leo mnyama na nusu finali. Na jezi ambayo nimefika mnyama nusu finali nayo mimi.
Bana, Generation Z imeiona nusu fainali, na wewe umekuwa miongoni.
Kwa nini siitunze? Ndio.
Toka umeanza kuifuatilia Simba Sports ni miaka mingapi na sasa hivi umri wako umekaaje?
Ndio miongoni mwa mashahidi. Ya sasa hivi nina miaka 22.
22.
22. Nimeanza kufuatilia Simba mwaka 2010 na ilikuwa ni 2012.
Okay.
Nilikuwa na miaka 10.
Miaka 10.
Nikaanza kufuatilia Simba.
Ina maana sasa hivi miaka 12 ya kuifuatilia Simba Sports.
Ya miaka 12 kufuatilia Simba, na katika miaka 12 yote pale Simba haikufika nusu finali, ila mwaka huu, sio tu mwaka huu, siku ya leo, sio tu siku hii, siku ambayo hata mimi nimepata hii jezi, ambayo sio tu jezi hii, jezi ambayo imetupeleka penalti, sio tu penalti, tumeenda nusu finali na inshallah tutachukua ubingwa wa Afrika. Amin.
Bana, umezipangilia kama vile unaimba ushauri, sio ushairi.
Haya. Wanasema tumenyoka, hatuna mabamba.
Uko vizuri.
Wanasema tumenyoka sana.
Mpaka na mimi nachapia nasema ushauri kaka, kumbe ni ushairi.
Bao bwela.
Ubao ubwela, kwa umeniingia.
Baya mno. Baya mno.
Bana, ilikuwa ni safari ambayo ukisikiliza wachambuzi kila mmoja alikuwa na la kwake. Hisia za mashabiki na zenyewe zilikuwa zinaona tofauti. Kuna wale walikuwa na matumaini na kuna wale ambao walikuwa hawayaoni matumaini. Wewe kwako ilikuwa imekaaje?
Ndio. Mimi binafsi matumaini niliyaona. Kwa Simba naifahamu mimi. Kwa miaka 12 ambayo Simba nimeifuatilia, matumaini niliyaona. Na naamini tutapata goli tatu, lakini unashangaa timu ile ikipata goli mbili.
Kwamba Simba inavuka.
Lakini matokeo yote mimi niliamini kwamba mpira kule kuna dunda, ila huwezi kwenda kwa Mkapa. Unaweza kadunda Simba, unajua Simba anachobeba Simba, ukiacha kwamba Simba ina ubora, lakini Simba kuna kitu cha morali.
Kaka. Morali.
Morali ilikuwa sio kwa wachezaji, mashabiki, viongozi na kila mwana Simba ilikuwa ni kubwa sana. Kiasi kwamba hata kama timu isingekuwa vizuri, lakini ile morali, tayari morali ya kwamba tunakupambana kwa ajili ya timu yetu, kwa ajili ya wana Simba ilikuwa ni kubwa sana.
Okay. Okay.
Ilikuwa kufa kupona, Simba angeshinda. Hata ingekuwaje, Simba angeshinda.
Okay.
Na Mungu ni mwema, na Simba tusipo na hiana. Watu walikuwa pale, Sheikh alikuwepo, Mtume alikuwepo, viongozi wa mawaziri walikuwepo, na naamini hata Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan azima anatazama hii mechi.
Walikuwepo. Alikuwa anatazama.
Na mimi na wanasema kuta liko sako kwa bako.
Bana, uthamani wa goli ulipanda.
Ndio.
Magoli yaliyopatikana ni mawili ndani ya dakika 90, na maana thamani ya milioni 20 katika mchezo wa leo.
20.
Kwenu wana Simba inawapa mzigo wowote wa kuona kuna deni la kulipa kuanzia hapa kwenda nusu fainali? Sasa tunazungumzia kwenu ninyi mashabiki, mnauona kuna mzigo wa kulipa kutoka hapa kwenda hatua ya kuvuka nusu fainali sasa?
Kusema kweli, deni sio tu ni dogo. Deni ni kubwa sana ambao wana Simba kwa tulilipe. Wana Simba tunapaswa kulipa deni kwa kujitoa. Hizi hela ambazo zinatoka hizi ni hela za Tanzania ambazo zinatoka kwa ajili ya Simba. Kwa ni motisha kwa wachezaji, lakini at the same time kama ni motisha kwa wachezaji, sisi kama wana Simba mashabiki pia tunakuwa motivated. Sio kama kwa tuipokee ile sisi kama mashabiki, lakini sisi tunaipokea ile hela kwa kushabikia kwa nguvu zote. Na tunaamini hata nusu finali tutashabikia kwa hali na mali. Na leo kama umeona, leo uwanja umejaa, mzunguko umejaa yote. Naamini kuna sehemu ambazo zinafanya kujenga sehemu marekebisho na nini. Naamini mpaka nusu finali zitakuwa ziko tayari. Kwa matukio tutajaza uwanja tena full mzuka kama kawaida.
Tukumbushe, umesema unaitwa nani?
Naitwa Nicholas Mackenzie.
Nicolaus Magenzi Makenza
Nicholas Makenza. Makenza ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza udaktari Muhimbili.
wa kwanza.
Bana, huyu ni daktari wa baadaye uwanja wa Benjamin Mkapa, ni Mwanalunyasi, miaka yake 12 ya kushangilia mnyama, na leo amekamata jezi ya Steven Desse Mukwala kwa mara ya kwanza anaishuhudia Simba ikitinga hatua ya nusu fainali. Asalamu alaikum, mimi nimtakie kila la heri.